Fletcher Nzota ni afisa mipango halmashauri ya wilaya ya Songwe. Mradi huu wa ujenzi wa jengo la utawala kwa maana ya ofisi za halmashauri ya wilaya ya Songwe umeanza kutekelezwa mwaka 2017 na mpaka sasa mradi ulipofikia umetekelezwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza na ya pili ulitekelezwa na Suma JKT na msimamizi mshauri alikuwa TBA. Lakini kutokana na changamoto zilizokuwepo kipindi hicho, awamu ya tatu ya mradi huu tuliamua kubadilisha njia ya utekelezaji. Kwa hiyo sasa hivi kwenye awamu ya tatu tunatekeleza kwa njia ya force account, ambapo TBA kwa maana ya wakala wa majengo Tanzania anajenga na kutushauri na halmashauri inanunua vifaa. Gharama ya mradi huu ni bilioni 3.9, lakini mpaka sasa fedha ambayo tayari tumeshapokea kutoka serikali kuu ni bilioni 3. Sisi tunazotumia sasa hivi ni ndogo. Idara moja, mbili mpaka tatu zinatumia ofisi moja. Kwa hiyo hiyo imepunguza ufanisi kwa wananchi kwa sababu mazingira ya kufanyia kazi kwa watumishi sio mazuri. Lakini pia tuna ofisi nyingine ambazo zinahitaji privacy. Tuna idara za maendeleo ya jamii pale na idara nyingine inahitaji mteja ahudumiwe kwa nafasi, ajieleze kwa kujiachia, kwa maana ya kwamba kusiwepo na idara nyingine. Kwa hiyo hiyo imekuwa changamoto, na kutatua changamoto hiyo ndo tumepata fedha kutoka serikali kuu ambayo tunatekeleza mradi huu, ambapo mradi huu utakuwepo na ofisi zote, idara zote zitapata nafasi katika jengo hili.
Kwa jina naitwa Mr. Mfilinge Abdul Kadiri, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Songwe. Serikali ya awamu ya tano kwa halmashauri ya wilaya ya Songwe imefanya mambo makubwa kuanzia kwenye miradi ya maendeleo na ile miradi ya kimkakati na ile miradi ya huduma za jamii. Kwa upande wa miradi ya maendeleo tumekuwa na miradi mikubwa na yenye tija kuanzia hili jengo la halmashauri ambalo lina thamani ya bilioni 3.9 ambapo mpaka sasa serikali ya awamu ya tano imeshatoa bilioni 3 ambazo zitawezesha hili jengo kuweza kutoa huduma kwa wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Lakini pia kwa upande wa afya, serikali ya awamu ya tano imeendelea kuboresha vituo vya afya, hospitali ya wilaya na kituo kikubwa na vituo viwili vya afya Mbuyuni pamoja na kile cha Magamba pamoja na Kapalala. Yote ni katika kuboresha hizi huduma za jamii. Kwa upande wa kituo cha hospitali ya wilaya, serikali ya awamu ya tano imewezesha kiasi cha takriban bilioni 1 na milioni 500 hadi kufikia hatua ile ambayo tayari majengo huduma zile za awali zimeshaanza kutolewa. Hii si kazi ndogo. Lakini pia kwa upande wa miradi ya kimkakati ambayo tayari imeshaandikwa ni mradi wa kunenepesha mifugo ambao andiko lake lina thamani ya bilioni 1 na milioni 300. Lakini pia andiko la mradi wa umwagiliaji ambalo thamani yake ni bilioni 1 na milioni 150. Miradi hii yote ikikamilika itawezesha pia kuongeza mapato ya halmashauri. Mradi mkakati ambaye lengo lake kubwa ni kuongeza mapato ya halmashauri ili kuweza kuboresha huduma za wakazi wa wilaya ya Songwe. Lakini pia tuna hospitali ya wilaya ambayo serikali ya awamu ya tano imetoa kiasi cha bilioni 1 na milioni 500 ambacho kufikia hatua hii tayari hospitali inatumika kwa wale wagonjwa wa nje. Lakini pia imetuongezea milioni 300 kwa ajili ya kumalizia yale majengo muhimu kama ya majengo ya miozi, radiology na yale majengo ya pharmacy. Lakini pia kwa upande wa hospitali kituo cha afya cha Mbuyuni, serikali ya awamu ya tano imetoa kiasi cha milioni 400 ambazo zimewezesha pia kile kituo kukamilika kwa 95%. Na pia tuna kituo cha afya cha Mbuyuni cha Magamba ambacho pia serikali imetoa milioni 400 nacho pia kwa ajili ya kumalizia sambamba na kituo cha afya cha Kapalala. Ukusanyaji wa mapato, halmashauri ya wilaya ya Songwe imefanikisha kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 1 na milioni 900 tulioanza naye mwaka 2016 mpaka kufikia tu bilioni 2 na milioni 600 kufikia mwaka 2019 na 20. Lakini pia sehemu ya mapato hayo yanatokana na mradi wa Shanta, kampuni ya uchimbaji madini ambayo inatarajia kuphase out, lakini ili kufidia hayo mapato ambayo baada ya kampuni kuondoka, halmashauri imekuwa na hayo maandiko ya kimkakati ambayo yatafidia yale mapato ambayo tulikuwa tunaweza kuyapata kwenye hiyo miradi. Chanzo cha pili cha mapato kwa halmashauri ya wilaya ya Songwe Kikifuatiwa na madini, yani baada ya madini tunafuata mazao. Kwa takriban tulianza milioni 150 wakati 2016, lakini kufikia mwaka 2019 na 20 tumefikisha kiasi cha milioni 650 kupitia mazao. Na mazao ambayo kidogo yamekuwa sehemu ya mapato yetu ni pamoja na ufuta, mahindi pamoja na mpunga. Na kwa sasa tumeanza pia na zao jingine la kimkakati, zao la korosho, ambalo takriban hekari 2700 kama na 50 zimekwisha limwa. Tunatarajia baada ya miaka 3 litakuwa ni zao la kudumu na ni zao la biashara ambalo litaongeza pia kipato kwa wakulima wetu wa wilaya ya Songwe.